Mchezaji gani kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans wewe ukiweka mbali ushabiki unaona kwamba ni mchezaji hatari kwa upande wa kikosi cha Simba Sports na mchezaji ambaye anakupa hofu pindi anapokuwa uwanjani?
Katika wachezaji wa Yanga sijamuona mchezaji yote.
Haujamuona?
Sijamuona kwa sababu wachezaji, tuzungumze mpira tu. Wachezaji wote walio kwa Yanga hakuna mchezaji ambaye hata akija Simba ataanza first 11. Ni uongo.
Kweli?
Ni uongo.
Hao wanaoimba kina Maxi, Pacome Zouzoua, Yao Yao.
Nasemaje? Katika wachezaji wote walimleta mchezaji mmoja wakapiga mpaka madebe huko.
Yupi huyo?
Skudu Makudubela, Skudu Makudu, hatujui atakapotelea wapi.
Yupo.
Yuko anafanya nini?
Alicheza mechi dhidi ya Singida.
Wapi alifanya nini?
Benjamin Mkapa.
Alifanya nini?
Tuliona udambu udambu mguu.
Alikuwa anafanya udambwi. Hatutaki udambwi, tunataka mpira. Ndio maana kiungo wao tuliyemchukua airport, kiungo namba 6, kiungo wa airport, sisi Fabrice Ngoma Rwamba tunajua anachokifanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo utakaponiambia sijui nani nani, hakuna mtu anaweza akatoka upande wa pili, ila wao ndio wanasubiri mchezaji tumuache sisi wamchukue ndio acheze first 11.
Wamchukue. Licha ya kuwa mna mwendelezo mzuri wa kupachika mabao, lakini mmekuwa mna mwendelezo mbaya wa kuruhusu mabao, hususan mnapokutana na wapinzani uwanjani.
Yeah. Sawa sawa.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi hasa? Tatizo liko wapi?
Hilo tatizo lipo na sisi tunaliona kama wana Simba Sports Club, hata benchi la ufundi. Shida iko kwenye marking ya mabeki wetu kati ya Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko na Enoch Inonga Baka Varane pamoja na Baba Esther kushoto, kulia Baba Esther, yani show me the way, au kujuu Baba Malaika Zimbwe Junior. Kuna muda fulani wachezaji wa Simba huwa wameshinda, wanaanza kupiga ile pira biliani, pira minyamanyama, wanajisahau kidogo. Sasa tumewakumbusha hata sisi wasijisahau. Tukishawaweka watu, tukishawakanda watu, basi waendelee kutulia ili tuendelee kuwakanda zaidi. Nadhani utaiona kuanzia mechi ya tarehe 5.
Unakubaliana na mimi kwamba matatizo mengi yamekuwa yakitokea kwa Enoch Inonga Baka Varane kwa sababu mipira mingi akipokea, badala apeleke mahala panapostahili utakuta anachezea tani ambazo hazina umuhimu na kusababisha kumpa kazi kubwa ukuta wa Rico Che Malone kwamba amzibie yale matatizo ambayo anakuwa anayafanya uwanjani.
Ya, hiyo ni kazi ya benchi la ufundi la Simba Sports Club likiongozwa na Robertinho Oliveira. Yeye pamoja na jopo lake, wao ndio wanaweza wakalimaliza hilo tatizo. Sisi kazi yetu kuzungumza kama hivi, tunawapelekea ujumbe. Nadhani wao wakishaingia kwenye YouTube wanakutana na ujumbe huu. Na mimi pia nasema Enoch Inonga Baka huwa anajiamini mno kupita kawaida. Kwa hiyo tunachotaka yeye apunguze ile kujiamini mno, acheze mpira kama anavyocheza Che Malone Fondoh ukuta wa Yeriko. Pia niseme mambo mengine yote tunawachia ufundi. Sisi kama wekundu wa Terminal mwanzo mwisho, tukiongozwa na King Faida kwenye Kigoma, kitaanza kuwaka mapema sana kunako Terminal Magufuli mpaka tunakwenda Lupaso. Na uzuri wa mechi ni saa 11.
Soda.
Atakaye kandwa vizuri atakwenda kulala na viatu mapema, halina mjadala.
Halina mjadala.
Pia ni waombe tu mashabiki, ukiona umekandwa rudi nyumbani kwako, kalale vizuri kabisa, upumzike. Ukiona umeshinda, hebu kashangilie huko. Haya mambo ya kushikana, kupigana yalishapitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi katika mechi hizi za dabi kumetokea watu kupigana, kufanya nini. Haya mambo yalishapitwa na wakati.
Jambo ambalo linatakiwa kukemewa zaidi.
Mtanie mwenzio, ikiwezekana mnunulie juisi, mtanie, mnunulie. Hata ukikuta kuna sehemu kuna biliani, mwambie kaa hapa, nimekukanda, kula biliani. Ndiyo mpira, mwagilia moyo, ndio mpira.
Mwagilia moyo.
Lakini mpira wa kupigana, sijui huyu kapita upande wamekaa Simba Sports Club, mara amemchania jezi. Hizi jezi tunarithi kimaisha yetu. Tunawaacha watoto wetu hawajala, familia zetu wana shida na hela, lakini mtu unatoa, mfano kama mimi hapa nakwenda kununua jezi tatu. Unaponunua jezi tatu 120,000, Ni hela ya kula na familia, lakini mtu anaenda kununua jezi. Halafu sasa unakuta haya, mimi mfano mama na hapa mke wangu mimi, yeye uto polo wa kutupa. Haya, nimenunua jezi mimi za kwangu za mnyama, alafu nimekwenda kununua majezi ya manyoka nyoka, haya nimempa mama watoto pale. Umeona eh? Sasa unakuta majezi yote mtu anakuja anachana ile jezi. Kwa kweli ifike kipindi tubadilike. Na pia wa mashabiki wa Simba Sports Club au wa Utopolo Yanga Sports, angalia upande unaokaa. Kila mechi, kila watu wanajua wanakaa upande wako. Sasa usitoke ukaenda kuwachokonoa watu walipokaa na jezi yao ya mnyama, kweli watakugonga, kwa sababu tunaishi, hatuishi kwa upendo. Umeelewa? Ila sasa tujifunze kuishi kwa upendo. Tukae kama uwanja wa Amani Zanzibar. Uwanja wa Amani Zanzibar hauna jukwaa la Simba wala la Yanga. Watu wanakaa mchanganyiko. Atakayepigwa unashangaa kainuka tu hapo hapo bovuni kwake. Umesimama naye mtu kainuka anashangilia. Huwezi kumpiga, itabidi ukae uwe mpole. Kwa hiyo tufike kipindi kama tunavyokwenda kwenye mechi labda za kimataifa au tunapokuwa kwenye mechi za Taifa Stars, wote tunashangilia kwa pamoja. Tushangilie kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Atakayekandwa basi akubaliane kwamba nimekandwa, kwa sababu hizi mechi bado zipo na bado mpira upo, na hii dabi tunategemea kwamba ndio iwe dabi ya kwanza Afrika, kwa sababu dabi ya kwanza ya Ahli inazidi kupotea, dabi inayochezwa pale Mohamed wa tano Morocco nayo inazidi kupotea. Kwa hiyo dabi ambayo inazidi kuwa bora ni dabi ya mnyama na uto pale Lupaso. Na sisi
Kwa kumalizia tuangazie anga hizi mbili.
ya
Wasiwasi ndo akili, Waswahili wasema hivyo.
ndio
Umekubali na umekiri madhaifu ambayo yapo katika safu ya ulinzi yakianzia kwa Enoki Inonga. Jukumu la kukaba ni jukumu la timu kwa modern football, jukumu la mchezaji mmoja kama ilivyokuwa katika mpira ambao tayari ushapitwa na wakati kwa hivi sasa.
ya
Kipi wanachotakiwa kuchukua tahadhari kwa upande wako unachokiona wakiwa uwanjani wachezaji 11 ambao wanawafanya ninyi wachezaji wa 12 kupata burudani pale tu matokeo yanapopatikana yakiwa mazuri kwa upande wenu?
mimi nadhani mwalimu, kama narudia tena, nadhani viongozi pamoja na benchi zima la ufundi tatizo hili wameliona na wamezungumza na wachezaji, na nadhani wataendelea kulifanyia kazi kuanzia timu inapoanza kufanya mazoezi mpaka siku ya mechi. Nadhani mabadiliko yataonekana kuanzia kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Japokuwa wenzetu wanakataa, wanasema dabi yao wao na Azam. Azam hawezi akawa na dabi Tanzania hii, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye kugombania ubingwa Azam kaishaumaliza mwendo. Tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Azam kamaliza.
Unamhesabu kabisa.
Azam amemaliza kabisa, kaishaumaliza mwendo. Hayupo kabisa huko. Yeye ataanza kuhangaika na wenzio akina KMC huko na kina nani. Kwa hiyo sisi tumebakiza kitu kimoja tu, kumalizana na huyu mwamba naye tumtoe kwenye kinyang'anyiro hicho, tubaki wenyewe pale tunapepea pepea kama mwewe au kama yule ndege wanamuita igo, anasubiri subiri kitu akiinue tu pale aondoke nacho.
General Moses Phiri kuwa akifanya makubwa hususan katika zile dakika ambazo unaona jahazi linakwenda ubeni ubeni, adigogo nusura ni kama lizame, lakini ni anakuja kusimama kama Masia alivyotuliza bahari kuwa shwari.
Yeah. Uache ni fly.
Fimbo ya Musa,
General Moses Phiri.
una comment gani kwa upande wako?
Majenerali duniani hawapatikaniki kwenye vikosi vya polisi. Majenerali wanatoka kwenye vikosi vya jeshi. Kwa hiyo Moses Phiri jenerali anatoka kwenye kikosi cha mnyama. Ni mchezaji ambaye yeye kazi yake kuchora ramani tu. Yaani wewe unamwangalia yeye anakula rada kwamba yule pale nikipita kushoto nikipita kulia naweka kwenye kamba. Jimmy Bareke mnyama naye kazi yake kuchungulia tu. Anakuangalia tu golikipa umekaa vipi, kama mgoli wa EF ule. Ule mgoli naona ndio utafunika ligi nzima hii mpaka ligi inaisha. Kwa sababu umepigwa mita 835 kilomita 730. Yaani hapa na Gongo la Mboto na golikipa akagusa likamshinda vile vile. Migoli kama ile inapatikanika kwenye AFCON, kombe la dunia huko na nini, Ndio magoli yale. Yale magoli hayana talazima ni kusema atanyosha kibendera. Refari kazi yake ni kupuliza filimbi na kuambia weka mpira kati pale.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Kwa hiyo kwa General Moses Phiri tunamheshimu, kile ambacho alikuwa anakitaka mwenyewe na sisi wenyewe tulikuwa tunamtaka toka anaanza kusajiliwa. Alionyesha mapenzi ya dhati kwamba anapenda kucheza kwenye mnyama. Yaani anapenda kucheza kwa mnyama, anapenda kuitumikia klabu ambayo ina mafanikio. Manake katika vilabu Tanzania, sikufichi, tuzungumze mpira, ndio klabu ya kwanza Tanzania ambayo wachezaji wanaishi maisha bora, wachezaji wamekuwa matajiri, wachezaji ambao wanaongoza kwa maisha yao kwa kila kitu, iwe ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Siku moja nyie waandishi wa habari, jaribuni kufanya interview na wachezaji wakiwa majumbani kwao, kaangalieni wanavyoishi, ndipo mtakapojua kwamba wachezaji wa Simba wanaishi kitajiri, wanaishi kama Real Madrid, wanaishi kama PSG, yani Paris Saint-Germain. Yani ndio wachezaji wa Simba wa nchi hii. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe bora vile vile, lazima na sisi tuwe bora. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba popote walipo, muda bado, walioko Mbeya, walioko ukweni Kigoma huko na walioko Kaliua huko kwa wananzengo, waanze kujivuta waje mjini. Mechi Jumapili weekend, Jumatatu mtu anaamka na maumivu. Kuna watu watalala na viatu. Watoke huko waanze kujivuta taratibu waje mjini. Waje mjini. Mechi hiyo ina viingilio vizuri tu, 5,000, 10,000. Kuna viti vyetu vile, wale wanaopenda kukaa kwenye pila minyamanyama kule kwenye pila biliani, niwaambie tu wanunue tiketi za platinum. Hata kama ni utopolo, nunua tiketi ya platinum, utaenda utakula, utakunywa, utaenjoy boli, utafanya nini. Na sisi wenzetu tununue tiketi mapema. Usisubiri siku ya mechi ukanunua tiketi, matokeo yake utapigwa, utapewa kadi tupu, unafika mlangoni unaambiwa nenda nje. Ukirudi nje unaenda kutafuta runinga, unakwenda kumwangalia jinsi anavyokandwa mtu.
11 juu ya alama ndio kipyenga cha mwamuzi kitapulizwa, kabumbu litasakatwa.
Ya
Una lipi la kuambia wana Msimbazi, wadau wa soka na wapenzi wa mchezo huu?
niwaambie tu, tuna jambo, mechi tunaitaka, pointi tunazitaka. Wana Simba tu kuanzia leo mpaka hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Tusiwaige Waarabu. Kama Waarabu wakizidiwa uwanjani wanaugeuza uwanja unakuwa msikiti, wanaanza kusujudu. Sisi tuanze kumuomba Mwenyezi Mungu. Wanakuambia inshallah dua, inshallah dua. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atatupa kile tunachokihitaji, kwa sababu lengo letu ni kuchukua pointi 3 kutoka pale Jangwani tukazileta katikati ya jiji la Dar es Salaam, mtaa uliochangamka, mtaa ulio na kila kitu, mtaa usiokuwa na mbu wa kutoka huko mabondeni. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wakae mkao wa kula, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Shukrani sana.